Wewe anayezingatia kwani dogo janja?
Wasijui kuna msira mmoja hapa. Oya.
Cheki kwanza.
Vipi? Shenti. Tulia nitakucheki hapa. Poa.
Wewe mdogo wetu vipi hapo? Hiyo simu ya hela nini?
Ila wapi mwanangu? Kuna mtu anazingua anaita shiti hapa.
Wapi wewe anakuzingatia mdogo wangu? Alafu si wenyewe tushapinda kitambo hapo.
Yaani mimi mwenyewe hata simuelewi mwanangu, nikimpata. Yaani nikimshika huyo anafanya supu hapa.
Sio ujue anapokuzingatia na kuchukulia poa, alafu anatuchukulia sote manyabu mbosa.
Hapo anazingua mwanangu, sisi tukimshika hapa. Wewe mwache mwanangu, ana hapa kaingia cha kike hapa.
Sasa sema nini?
Yo.
Nikupe mchongo.
Amin.
Unakaona kaka zaga hapa. Hem, kasamanishe mdogo wetu afu tuongee.
Ngoja nikacheki hapa. Huo mzigo gani huu hapa?
Humo kuna viwalo, kuna chali nimekutana naye hapo mtaani, nimepita naye.
Mimi hivi hapa tunakuwa na vitinga nini tunajua tena.
Sasa sema nini?
Yeah.
Tumzingatie kwanza huyo.
Unyama mwanangu hapa lazima tumzingatie afu tumshike ile ile.
Au sio?
Tunajua si 45.
Toa location mapema tutoke mdogo wetu.
Ndio ile ile 46 watu wachafu hapa tuchekeshi.
Ubaya ubwela.
Mume wangu, maisha tulionayo ni magumu sana, na mimi kuna vitu vingi sana natamani niwe navyo, lakini nashindwa. Kila nikihitaji hiki unasema hauna hela. Sasa mume wangu, tunafanyaje jamani?
Nisikilize mke wangu, najua unataka vitu vingi vizuri, lakini wewe mwenyewe hali unaiona hapa. Cha kufanya ni tupambane tu, vumilia, ipo siku tutapata, utapata hivyo vitu unavyovitaka, nitakupatia vyote. Usiwe na wasiwasi, haya maisha yanapita tu, leo yako hivi, kesho itakuwa vile. Mbona unataka kukimbilia mambo mazuri, unaona kabisa hatuna kitu.
Hapana mume wangu, chakalika basi. Sasa maisha magumu, tumekaa. Unadhani hizo hela zitakuwa zinakuja tukiwa tumekaa?
Sasa mke wangu, unavyosema nichakalike, nianze kufanya kazi gani? Sije nikaanze kulima bustani au nichakalike? Hebu nipe mawazo, naanzaje kuchakalika?
Hata mkaa tu. Sasa umekaa hivyo tu jamani, ndo nini? Sasa wewe unakuwa baba wa familia au mtoto wa familia?
Mke wangu, kazi ya kukata mkaa, unajua shoka sina. Sasa cha kufanya, ngoja mimi nitaenda kuongea na jamaa wangu anipe hata kibarua cha kulima, maisha yatakaa sawa. Wewe hilo usiwaze.
Sawa mume wangu.
Harakati ya misoto navyoishi maskani sielewi, usiku na mchana nikicheki ndani unga hakuna, naishi vipi na wife ananitazama. Maisha kupambana, mtoto wa kiume najikaza, maskani wife anazingua, msosi hajapika. Maisha haya baba, sema sio poa. Wife wapi tena asubuhi asubuhi?
Nawai bana.
Wewe njoo basi, mimi bado hata sijala nini hujanipikia.
Jamani, nawai nakuja.
Wife sijui kapatwa na nini sasa hivi? Yaani itafikia mahali huyu tutaonana wabaya dakika za mwisho ndugu zake watanichukulia poa. Anaondoka mimi hata sijala nini yani. Sema baridi.
Muone afiki wala nini. Nimcheki muda kweli. Sasa chukua hata baiki.
Mchizi wangu.
Oa kama kawa.
Ni kwere.
Sana.
Mambo ni vipi baba?
Ushindi.
Mbona simu nyingi nini? Eh?
Hamna mdau nimekutafuta. Cheki na wewe.
Wa baba, yani simu mpaka mimi mwanangu nakuja kudata nini?
Unachelewa mwanangu. Yaani wewe unachelewa, shida yako umechelewa yani.
Vipi
Hem, vunga kwanza hapo hivi. Hem, vunga kwanza.
wa babu?
Oa
Jipange basi. Umeniita hapa alafu mimi umekaa kimya.
Sikia sasa. Kwanza mapalu hayo vipi?
Wewe unaogopa hivi vitu vyetu hivi ni kawaida.
Sasa sikia. Nampata yule demo anaitwa Marieta yule.
Marieta nampata, Marieta, Marieta. Marieta, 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 Marieta.
Si mdogo wake nani yule, nani yule? Wanamuita nani yule muni nani?
Eliki au nani?
Eriki yule mdogo wake sasa.
Ah, mdogo wake mwana familia kabisa.
Huyo huyo.
Eh, sema jipya je lipi sasa?
Yule demo mimi namtaka.
Namtaka vipi tena? Mbona
Kwa hiyo mimi nataka nichukue jiko na wewe.
wewe mwanangu wewe umezamilia kuoa unataka umchezee tu sister yetu dakika za mwisho.
Kwa hiyo mimi nataka nichukue jiko kabisa yani awe shemeji. Shemeji.
Maokoto yapo?
Babu unaongea kuhusu masuala maokoto?
Eh.
Unyama.
Sasa wewe unacheka.
Hayo yenyewe mapalu utasahau. Mimi nakuchana nakuelekeza mimi.
Ha?
Hayo mapalu utasahau.
Tuko yani uhakika wa maokoto yapo mzee.
Babu unyama, yani hayo mapalu utasahau nakuelekeza.
Ah, kubala babake.
Mimi nakuelekeza.
Wewe shemeji nini maokoto nini mambo ni kwe.
Yaani tu unyama yani uhakika.
Wae.
Sema nini?
Sasa sema nini?
Fanya hivyo sasa.
Inakuwaje nifanyeje tena mbona kama hivi?
Sasa ufanye hivyo wewe ule mchongo. Kwani tumeongea nini tena hapa?
Nizingatie basi nipate hata ya fegi, mimi naenda kumaliza kila kitu afu pale maskani nini si unajua mimi napajua.
Kuhusu hilo swala limeisha. Hilo limeisha babu. Sasa unaongea vitu vidogo hivyo. Shika kwanza hili buku la nanili hapo la fegi nini si unajua?
Da kweli shemeji wa faida.
Unyama yani hapo ushindi. Yaani kwetu sisi vitu hivi vya kawaida sana.
Ah, hapa tayari nishakata lost, yani nilikuwa niko nenke.
Sijui nikuongeze au hiyo au yeah.
Sema nini wewe bwana shemeji? Wewe usikimbie mbali.
Au sio?
Wewe usikimbie hapa kwenye ushafika, yani kinda garagaza, alafu yule Eliki kwangu afanye kitu, mimi naenda pale na nampangilia mshua, alafu kila kitu wewe umechomoa pale.
Yaani hapo unyama.
Wewe mzee pale kila kitu kimei. Alafu kwa dingi pale hamna kitu, hamna lolongo nyingi. Kila kitu yani kinaenda kama kinavyohitajika.
Fanya hivyo sasa.
We amini. Kwa hiyo maokoto uhakika bwana shemeji nini?
Fanya hivyo. Hapo unyama maokoto shida nini?
Wa hapo kwenyewe mimi mwenyewe ndo nafagilia nini eh? Wa bwana shemeji.
Oya.
Sema nini? Mimi ngoja nikawahi mazingatio kule tunajua.
Yaani unyama babu.
Kwa vipi masuala ya kichele, kichele, kijiko, kichele.
Yaani unyama wewe, yani zingatia, yani wewe zingatia mimi nakuelekeza.
Au si? Hilo limeisha mzee. Yaani hapa si ndo kwenyewe.
Yaani hayo mapalu mimi nishakwambia utayaacha.
Ah, hii nilitupe sasa hivi sema baridi, acha mimi niondoke mwanangu.
Yaani wa fanya hivyo basi mwanangu wa faida.
Sema shega.
Fanya hivyo jamaa mwanangu. Oya yeye ni mtoto. Acha kabisa. Sasa kwanza
Naam.
mimi sielewi brother, yani sielewi mpaka sasa hivi siku ya tatu simuoni.
Yaani mimi mwenyewe sielewi. Yaani sijui kaelekea wapi, shida ni nini?
Kwa hiyo ndugu yangu. Da. Mwanangu hadi kwanza nashukuru sana mwezi siku tatu hizi. Vipi kwani hujafanikiwa hata kumuona?
Yaani katika pita pita zangu kusema kweli sijabahatika kumuona kabisa ndugu yangu.
Da. Sasa atakuwa kaenda wapi?
Sasa sema na wewe ndio hivyo unataka kuondoka sasa.
Sema ndo hivyo. Sasa da. Sasa nikwambie kitu.
Naam.
Unajua ni kitambo sana nyumbani. Na siku ya tatu leo.
Kabisa. Kabisa.
Kwanza nashukuru sana yani umenisaidia yani, ila kwa nyumbani watakuwa wananitafuta.
Mama mwenyewe sasa hivi simuelewi, kashavurugwa, hajala kuanzia jana, juzi kwa sababu ya hili. Yaani mimi sielewi. Hapa penyewe sijui yuko wapi yani. Nimepika msosi labda atakuja kula angalau kidogo. Simuoni kaenda wapi. Na sielewi hapa mama hali yake jinsi ilivyo.
Yaani huyu mtoto anatuchanganya. Kwani huna namba hata za marafiki zake?
Ya kwake tu simu yake haipatikani. Sasa hao nikiwapigia wakiniuliza inakuwaje?
Aisee, mtoto anatuchanganya yani.
Ah, ndugu yangu, kweli najua kwa mzazi yoyote lazima awe au ndugu yoyote lazima awe na wasiwasi juu yako.
Ni kweli.
Kwa hiyo ungeenda kwanza nyumbani Ukaondoe wasiwasi. Najua utakuwa nakutafuta ndugu yangu.
Nyumbani nitaenda tu.
Sema sikia. Sikia mzee.
No.
Kuna kitu nakiwaza.
Nini tena?
Nimejifikiria labda nimpigie rafiki yake mmoja hivi tulitoka naye pamoja chuo. Tuliachanaga pale stendi. Atakuwepo kule.
Hebu jaribu.
Ningekuwa nakujua kwake, ningeenda kumcheki.
Ndio. Yaani mtoto anatuchanganya aisee.
Kwa nikienda madukani nikiweka vocha, nitamcheki, nitampigia yule jamaa yake nimuulizie. Yaani atakuwepo kule. Kama hayupo kule, hapo sasa
Naomba ujitahidi.
sijui tena hapo nitakuwa sina la kusema.
Jitahidi aisee, huyu mtoto anatuchanganya.
Maana hapa mama penyewe sijui yuko wapi hapa.
Ila yani Mwajuma unajua kanigusa sana moyoni. Yaani kanigusa yani kupitiliza, yani mpaka nyumbani. Yaani nahisi sijui kama sijui ni wapi yani. Yaani napachukia sana yani.
Chunga ndugu yangu, utapotea kama Mbosso.
Oh. Usiseme hivyo ndugu yangu. Maana mimi nimeteswa sana mapenzi. Japokuwa nilikuwa nampenda sana.
Kabisa.
Lakini hajawahi kunikubalia, lakini mpaka leo hii yani haitowezekana.
Popote pale palipo na upendo wa kweli, lazima ipo siku utajibiwa majibu yako. Wewe endelea kumuomba Mungu na usikate tamaa kumtafuta.
Eti
Wewe mtafute tu.
nitampataje?
Wewe ndo kama hivi, wewe unaondoka. Mimi nitaendelea kumwangalia, mawasiliano yapo, simu hizi hapa zipo. Tutaelekezana.
Ila sasa sikia nikwambie. Kama nilivyokuambia awali, naomba unisaidie yani. Naomba unisaidie sana kumtafuta. Endapo atapatikana popote, nipigie simu.
Haina shida.
Nifanye hivyo basi.
Haina shida. Wewe ndugu yangu.
Basi.
Basi haina shida ndugu yangu. Ngoja basi mimi niende nyumbani. Hakikisha basi unafika nyumbani ndugu yangu.
Da, nitafika ndugu yangu.
Basi haina shida.
Basi poa.
Mimi naondoka.
Haya poa, ila da. Sawa bwana.
Poa.
Da. Ndugu yangu Samu yani kanifariji sana vitu vingi. Kwanza ana moyo mzuri sana kwa sababu sijategemea, ila sasa kama endapo atapatikana huyu mwanamke nitampa tu jamaa hata tambo hii aitumie, hata pesa tu, au kama akihitaji namnunulia hata simu. Nyumbani kuna hela. Shida nini bwana?
Samson.
Oh, shwari ndugu yangu.
Vipi hapo? Afadhali nimekuona.
Upo ndugu yangu?
Aisee mimi nipo.
Niambie.
Kuna vitu vinanichanganya.